Naam, karibu katika YouTube channel ya East Africa TV. Mimi ni Daimu Hassani. Leo nakuletea habari kubwa ambayo inaendelea kuhusiana na usajili wa mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa maelezo ya klabu ya Simba. Huyu ni Bernard Morrison ambaye amesaini mkataba mpya na klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 2020 2021. Sasa leo kwa upande wa Simba kuna habari kubwa ambayo huenda mashabiki wa Simba hawakutarajia kwamba inaweza ikatokea kwa upande wao. Habari inamhusu mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha au Senzo Mazingisa. Leo Agosti 9 amefikia uamuzi wa kuachana na klabu hiyo, nikimaanisha kwamba amejiuzulu katika nafasi yake kupitia ujumbe ambao ameweka katika mtandao wake wa Twitter, akaunti yake ya Twitter. Senzo Mbatha ameandika kwamba anawashukuru uongozi wa klabu ya Simba kwa kumpa nafasi ya kuongoza katika klabu hiyo, lakini amefikia uamuzi wa kuachana na klabu haraka iwezekanavyo. Ameshukuru pia kwa mafanikio ambayo ameweza kuyaleta au yameweza kupatikana katika kipindi kifupi ambacho yeye ameongoza, na mwishoni amemalizia kwa kuwashukuru wanasimba akisema kuwa asante sana wanasimba. Huo ndio ujumbe ambao ameuweka Senzo Mbatha katika mtandao wake wa Twitter. Sasa kumekuwa na maoni baada ya ujumbe huu wa Senzo. Wapo ambao wanasema kwamba labda Senzo amefikia uamuzi wa kuachana na klabu ya Simba kutokana na usajili wa Bernard Morrison, kwamba inawezekana kulikuwa na utata labda kwenye ishu yake ya mkataba, lakini Simba imemsajili, kitu ambacho yeye labda kinawezekana kijamfurahisha. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba kuna mambo mengine ambayo yako nje ya hili sakata la usajili ambalo linaendelea. Kwa hiyo yote kwa yote, tuendelee kusubiri taarifa rasmi ya klabu ya Simba ambayo wataitoa kuhusiana na sakata hili ambalo limetokea la Senzo Mbatha ambao ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kufikia uamuzi wa kujiuzulu katika nafasi yake. Mimi ni Daimu Hassani, endelea kutazama video mbalimbali ambazo zinapatikana katika YouTube channel ya East Africa TV.